Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa niaba ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kheri nyingi na amnusuru kutokana na shari za mahasidi wanapofanya hasadi zao. Nami nikiwa ni mmoja miongoni mwa waandamizi wake, yani ni mjumbe wa mashekhe mkoa wa Dar es Salaam ambaye kiongozi wetu ni yeye Sheikh Alhadi Musa Salum, Allah ampe kheri nyingi. Kwa niaba yake amenipa niweze kulifikisha hili kwa umma, na hii inakwenda sambamba kutokana na ndugu yetu Sheikh wetu huyu ambaye sijampata jina lake. Kuna klipu yake ambayo imekuwa ikitembea sana katika mitandao
Mwanamke asikii, mtandike, mpige, na sio kwamba eti unampiga kileso. Hakuna hadithi ilisema umpige mwanamke kileso, Sheikh. Yaani mwanamke akiwa muasi, muovu, hasikii, Mungu amesema na Mtume tumtandike aswa aliye, sio kumtania, unamtandika. Isionekani mtu anapomtandika mkewe eti wanaume wa siku hizi na shehe mzima anampiga mke wake.
ikionyesha shekhe wetu huyu akisema ya kwamba mwanamke inatakiwa apigwe pigo la kisawasawa, na bahati mbaya maedita waloediti wakaweka pale picha ya mwanamke aliyopigwa sana akavimbishwa uso, macho yamevilia damu, ya kwamba ndio Uislamu unaruhusu mwanamke apigwe kwa pigo la namna hiyo. Inawezekana ikawa mada yake shekhe wetu huyu ilikuwa ni mada ndefu sana, lakini katika mitandao kwa sasa wapo watu ambao wana tabia ya kukata sehemu fulani ili kuichanganya jamii katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa kwa mujibu wa klipu ile, namna ilivyo na ilivyokatwa, lau kama tutaacha bila kuieleza kwa uzuri, inawezekana ikaleta taharuki, kwa sababu tumekuwa tukipigiwa sana simu na watu hasa wasio Waislamu, na wakionyesha ya kwamba Uislamu umekuwa mbaya sana. Tazama unavyotaka mwanamke apigwe, adhalilishwe, avurugwe, apasuliwe. Kumbe Uislamu haukuagiza katika hali ya namna hiyo. Ndugu zangu, nitanukuu hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ikionyesha ya kwamba tuna muongozo pale ambapo tunapokosana na wake zetu ni nini inatakiwa tufanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema, inni akrahu rajula an yadriba amatahu inda ghadabihi thumma yatiha fil masaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, inni akrahu rajula, mimi Mtume Muhammadin namchukia sana mwanamume ambaye an yadriba amatahu, ambaye anampiga mkewe, inda ghadabihi, pale ambapo anapokasirika, anapokuwa na hasira, basi akampiga mkewe. Thumma yatiha fil masaa, alafu cha ajabu jioni inapofika anarudi tena kwa mkewe na kumuomba amkidhie haja zake za kimwili katika mazingira kama haya. Yani umempiga mwanamke ukamdhuru, ukampasua pasua, alafu baadaye unakuja kumtaka akupe haki yako katika haki za ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema namchukia sana mwanamume wa namna hiyo. Lakini ulama wakafasiri hapa wakasema, adharbu la yahillu mushkila, kwa maana pigo ni kitu ambacho hakitatui tatizo. Innama yuhaddimu lusra, pigo kumpiga mwanamke, pigo la kudhuru kabisa linalompasua pasua mwanamke ni katika kitu ambacho kina uwezo wa kuharibu na kuvuruga familia.
Faqad warada anna darba zawjati wa ihanatiha, imepokelewa ya kwamba kumpiga mke pigo lenye kudhuru, lakini kadhalika na kumdhalilisha, huwa fi'lu laisa min khuluqi rasulillah, ni katika kitendo ambacho hakiendi sambamba na tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa laisa min akhlaqi lmuslimin, na si katika tabia za Kiislamu au za Waislamu. Kwa hivyo ukiona mtu anampiga mkewe pigo la nguvu, pigo la kumvunja mwanamke, kumpasua pasua, kumharibia uso wake, fahamu kabisa mtu huyo ametoka katika akhlaqil muslimin, katika yani tabia za Waislamu na tabia za Uislamu. Kwa hiyo mimi niseme nijaribu kutoa tanbihi kwa ndugu yetu huyu, inawezekana ameteleza, lakini kadhalika inawezekana hii klipu labda ni ndefu, lakini watu wameikata tu katika uchache huu, kwa hiyo wakachukua haya maneno ikawa ni mahalu shahid. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukashadidia kwa kiwango kikubwa sana kwamba kasema hivyo, la, kutokana na klipu yenyewe tunaiona ni ndogo, bali tunasema tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kumpiga mwanamke pigo linalodhuru, pigo ambalo linalompasua, pigo ambalo linalopoteza ule mwelekeo wake, si katika akhlaqi za Kiislamu na si katika tabia za Kiislamu. Lakini kadhalika ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad katika sahihi ya Muslim, akhrajahu al-Imamu Muslim fi sahihihi an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema ittaqullaha fi nisa, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanillah, kwani nyinyi mmewachukua hawa wanawake kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wakati mnawaoa hawa wanawake mlisomewa maneno ya Allah, ishini nao kwa wema, na ikitokea kuachana achaneni kwa wema. Hii ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, lakini na mmezihalalisha tupu zao kwa maneno ya Allah. Yani wakati inafungwa ndoa yamesomwa maneno ya Allah, ya ayuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum, na mengine mengi mpaka khutba ya ndoa ikaisha. Kwa hiyo istahlaltum furujahunna bikalimatillah, kwa maneno ya Allah. Na miongoni mwa maneno ya Allah, Allah anataka tuwape mahari zao, ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakum alaihinna, lakini na nyinyi pia mna haki kwao wao kuwatekelezea haki zao. Alla yutina furushakum ahadan takrahunahu fa in faalna dhalik, nataka niende tu hapo, kama watafanya matendo machafu, fadribuhun darban ghaira mubarrihin, basi muwapige pigo ambalo lisilodhuru, lisilowavunja, lisilowapasua, lisilowaletea madhara katika hali za aina kadha. Kwa mazingira kama haya, Uislamu unataka mwili wa mwanamke tuuheshimu. Mwili wa mwanamke yani si wa kupigwa pigwa, na ndio maana katika sehemu zingine mwanamke anaitwa almar'atu, yani makanu ni sehemu ambayo panapotazamwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi sana, ikitokea kama tumekoseana na kuna haja ya kumpiga mwanamke, basi anapigwa kwa pigo lisiloumiza, lisilomdhuru. Mwanamke muungwana anaelewa tu nini kinachoendelea katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika katika hadithi nyingine ambayo ndio namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Muawiya ibn Haidat al-Qushairi qal, ya anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, ma haqu zawjati ahdina alayhi, ni zipi haki za mmoja wetu kwa mkewe, ni zipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, antutimaha idha tuimta, umlishe pale unapokula. Yani wewe mume unapokula, basi na wewe unachukua sehemu fulani ya chakula unamlisha mkeo, ishara ya kwamba tuwapende sana, tuwahurumie sana, tuwajali sana, tuwaheshimu sana wanawake katika mazingira kama haya. Lakini wataksuha idha ktasaita, lakini kadhalika na umvishe pale unapovaa wewe.
Kwa maana ukienda sokoni au dukani ukanunua kanzu nzuri kabisa, basi kadhalika weka na bajeti ya kumnunulia nguo nzuri pia na mkeo. Pale unapotaka kuvaa wewe, basi mfikirie na mkeo, na yeye anataka kuvaa katika hali za namna hiyo. Lakini akasema wala tadrib alwajha, na wala usimpige usoni, wala tuqabbih, wala usimvuruge ukamharibu mwili wake, wala tahjur illa fil baiti, na wala usimuhame nyumba ukaenda kulala nyumba nyingine, bali pakitokea mizozo na kutofahamiana kukawa pana budi kumuhama, basi usihame ndani ya nyumba hiyo ukaenda kulala katika nyumba nyingine. Haya ni mafundisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katika mazingira kama haya, na huu ndio uzuri wa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu haujaruhusu mwanamke apigwe mpaka apasuliwe avurugwe, la, bali unaruhusu mwanamke apigwe pigo lisilodhuru. Na ndio maana wengine wakasema apigwe kwa kanga, wengine wakasema apigwe kwa mswaki, wengine wakasema basi, kila wanavyuoni wakawa wanajaribu kutafsiri darba mubarrihin, kwa maana pigo ambalo lisilokuwa na madhara kwa huyu mwanamke, ndio wakasema katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mangumi, kupigana na mwanamke kama mtu anapigana na mwanaume mwenzake, kupigana na mwanamke kama mtu anapigana na jambazi aliyoingia ndani ya nyumba yake, Uislamu haujafundisha kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo cha msingi turejee katika maelekezo sahihi ya Allah na maelekezo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.